Kuna tenda ilitangazwa na watu wa TIB Bank, kwa maana ya TIB Development Bank, ya kuuza chuo chetu cha kanisa. Na katika tangazo hilo inaonyesha pia chuo hiki kuwa ni chuo cha umma. Nataka kuliweka wazi ili kwamba hiki si chuo cha umma, ni chuo cha kanisa. Na tumeitana kuelezana kwa sababu shauri hili ambalo tumekuwa tunalijadili kwa muda mrefu, namna ya kupata suluhisho la jambo hili si geni sana masikioni mwa serikali yetu. Lakini jambo la pili ni kueleza masikitiko yetu na nia ya mwenye dhamana ya Wizara ya Fedha, hasa Waziri wa Fedha ndugu Mheshimiwa Lameck Nchemba Mwigulu, kwamba sisi kama Kanisa la Wabaptisti wa Tanzania nia yetu ni njema, na tunaamini kabisa kwamba pengine watendaji walio chini ya wizara yako wengine hawajakupa maelezo kamili juu ya sakata hili la chuo hiki cha Kanisa la Baptisti Tanzania, lakini pia sakata ya matatizo yaliyopo ambayo pengine watu wenye nia ovu au nia mbaya ya kutaka kupora chuo cha kanisa, kwamba jambo hili si sawa. Na tuna imani kubwa kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, hasa tukijua yeye ni mwakilishi wa wananchi, lakini sasa kwa upana wake ni mwakilishi katika sehemu hii ya fedha kama waziri mwenye dhamana kwa taifa letu. Na sisi kama kanisa tunapenda kuweka wazi hili kwamba tunaomba afuatilie kwa kina jambo la sakata la chuo hiki, kwa sababu si ngeni masikioni mwa serikali, na tuna imani kwamba katika serikali ya awamu ya sita, kama Mheshimiwa Rais alivyoeleza katika maelezo yake, hasa katika kuhamasisha namna ya kuweza kusaidia maeneo mbalimbali ambayo yalikwama huko nyuma, ninaamini kwamba serikali ya sita ya awamu ya sita ina nia ya kusaidia wananchi wake kujikwamua katika maeneo mbalimbali ambayo walikwama kwa kipindi na kwa sasa katika mwelekeo huu wa awamu hii ya sita. Kwa hatutarajii kabisa, na ni rai yangu kwamba Mheshimiwa Rais aliwahi hata kufanya jambo la kishujaa kwa kutangaza kufuta madeni ya watu waliokuwa wanadaiwa, lengo likiwa ni kuwapa wale wadau mbalimbali nafasi ya wao kujipanga ili kuweza kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa hili. Na sisi Kanisa la Baptisti Tanzania ni kanisa kongwe katika nchi hii ambalo linatimiza karibu miaka 70 sasa. Tumekuwa wadau katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, tukishirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali. Na tumekuwa na tatizo hili kwa muda mrefu ambalo tunaamini katika awamu hii ya sita litapata majibu, na majibu ya kulisaidia kanisa ili liweze kuendelea kutoa huduma, si majibu ambayo wale waliokuwa na nia mbaya, ambayo tunaamini kwa sababu serikali ina mkono mpana, rais wetu ni rais msikivu, ana mkono mpana wa kufuatilia sakata la jambo hili la chuo hiki na wale wote ambao walihusika na jambo hili, ili kuhakikisha kwamba chuo chetu hiki kinakuwa salama ili kuendelea kutoa huduma za kijamii. Tunajua kabisa ya kwamba chuo hiki kimetoa elimu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania katika nchi hii ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu kama sehemu ya mchango wa chuo hiki. Tunajua pia chuo hiki kimetoa mchango wa ajira nyingi wakati wa uhai wake katika watu walioko mazingira haya na wanaotoka mazingira haya mbali. Lakini pia tunajua ya kwamba chuo chetu hiki kwa hapa Arusha kimetoa mchango mkubwa sana katika kuchangia uchumi wa hapa. Kwa hiyo ni imani yetu kama wakati Mheshimiwa Rais alipoelekeza pia kwa TCU kusaidia vyuo ambavyo Vilikwama kujikwamua. Kwa hiyo tunaona nia ya rais ni njema ya kusaidia vyuo kujikwamua, na si nia, mimi naamini kabisa, na ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Lameck Nchemba, alitazame hili jambo kwa jicho la kina, kwa sababu sisi kama kanisa tuna wadau wengi na mambo yote yanayoendelea mengine, nina imani kabisa kwamba serikali inaweza kuyafuatilia kupata kina ya tatizo hili. Na sisi kama kanisa, sisi tuko tayari kukaa na serikali ili kusaidiana namna ya kutatua tatizo hili. Lakini huwezi kutangaza tenda tena kwa siri ya kwamba umeuza chuo na kutaka kuwapa chuo cha kanisa taasisi ya serikali. Yaani ujaribu kunyang'anya kanisa taasisi ambayo serikali hiyo hiyo sisi ni wadau wao, alafu moja ya taasisi iliyo chini ya serikali, iliyo chini ya Wizara ya Fedha, itake kunyang'anya kanisa taasisi, kuikabidhi taasisi nyingine ya serikali. Maeneo mengi ambayo tumekuwa tukiwekeza kama taasisi za dini, iwe ni makanisa, iwe ni misikiti, ni kwa maslahi mapana na manufaa ya vizazi na kwa ajili ya taifa letu. Kwa tuna imani kwamba serikali itatuunga mkono, na tuna imani kubwa kwa kuona kwamba kuna mambo ambayo yameanza kubadilika na hatutarajii kurudi tulikotoka, tunatarajia kwenda mbele. Kwa hiyo mimi ninaomba ya kwamba sisi tupate kujua, lakini matawi yetu yote katika nchi hii ya makanisa yetu katika upana wake, katika mikoa yote tuna matawi zaidi ya 1500, wajue kinachoendelea kwa ajili ya mali hii ya kanisa ambayo watu wenye nia mbaya wakijaribu kwa namna moja au nyingine kutaka kutumia mgongo wa serikali kutimiza azma yao. Jambo hili naamini kabisa kwamba serikali haitakubali mgongo wake kutumika, haitatumika kukubali mgongo wa serikali kutumika kwa namna moja au nyingine kuhujumu chuo cha kanisa. Mimi ninaamini kwamba serikali yetu ni serikali iliyo makini na ambayo imeonyesha mwelekeo wa kujaribu kukwamua mambo ambayo yalikwama huko mwanzo. Sisi kama kanisa tuko tayari kwa meza ya mazungumzo kwa yale ambayo yataleta ufanisi kwa ajili ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Isaac Kisui na ni katibu wa bodi ya wadhamini Kanisa la Baptist Tanzania. Kwa kweli mwanzo kabisa wa tatizo hili ni uongozi uliokuwepo pamoja na uliokuwepo kwenye chuo hiki, nikimaanisha ule utawala, lakini pia na uongozi wa benki nikimaanisha TIB. Mwanzo wao ndio huo ulipoanza katika kukopa. Ule mkopo haukufuata utaratibu, haukuwa na taratibu za kisheria, taratibu za kikanisa. Kwa hiyo tumekuta kama watu waliforge, waliiga, waliigiza, walitengeneza muhtasari, na ninaamini kabisa kwamba kulikuwa kuna hujuma ndani yake, kwamba kulikuwa kuna makubaliano kati ya watu wa TIB na watu wa chuo hapa kufanya hujuma kwenye swala hilo. Ndio mahali tuliko sasa, kwa sababu katika ukopaji bodi ya wadhamini ndio wanaokopa, ndio wanaosababisha mikopo ifanyike. Hawakuwepo na hawapo na hawaonyeshi. Imetengenezwa tu mitasari ya kuonyesha imepitishwa, lakini hakuna vikao, hakuna namna gani itakuwa. Kuanzia hapo, hata nimewahi kuhoji kwa kiongozi mmoja wa benki TIB mwanzo kabisa, ndugu mmoja Ningependa nimtaje lakini haijafika hapo. Niliwahi kumhoji nikasema tunataka utuonyeshe namna mlivyokubaliana na watu hawa kukopa, na ninaomba utusaidie ili tujiridhishe kwenye mkopo huu kama watu ambao wameachiwa jambo hili. Kama ninavyoweza kuongea ukweli, mpaka leo hatujawahi kupata mrejesho wowote. Na nilikubaliana na yeye akasema ngoja nitengeneze nitakuita. Mwisho wake tumesikia mara ametushtaki na mara amesema anataka kuja kuuza hapa, kama alivyoongea mkuu kiongozi wetu wa taifa kanisa Bishop Arnold Manase, kionyesha kuna kitu chini kinachoendelea. Kwa hiyo mahali tulikofika au mahali kilichoanza kama nilivyoeleza ni namna ule mkopo ulivyokuwa unatengenezewa. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika pale, kulikuwa kuna siri ya ajenda ya siri ya mkopo huo, na ndio maana unaona hata matangazo yanatokea siri siri. Kwa hiyo tunataka kubainisha kwamba ni kweli palikuwa pana hujuma. Kama kutangaza mnada sio kitu cha siri, lakini pia tungoje mahakama basi iamue, na wao ndio walipeleka shauri mahakamani, sio sisi. Kwa hiyo wangengoja kwanza mambo ya mahakama yaishe au itolewe order kule kwamba iuzwe, lakini inaonekana TIB wana kwanza tulifanya kitu kimoja, tulianza kutafuta pesa kupitia watu wa IAA, chuo cha uhasibu pale Njiro. Wakaja hapa tukatengeneza kila kitu na mikakati, na tukasema pesa ya kwanza au kodi ile inayolipwa tutahakikisha tumewapa wao, wao ndio tutawapa. Na tukawaomba watu wale wa chuo cha uhasibu waweze kwenda pale TIB kujihakikishia kwamba tunadaiwa. Kinyume cha hapo sasa, ili uone ni ajenda ambazo zinaonekana. Kinyume cha hapo, na sisi tumewaomba waende wajihakikishie kwamba tutataka hela zote ziingie kwenye TIB, na tukakubaliana, na tuna kila kitu na kila jambo tulilo nalo na mitasari tunayo. Tulipomaliza, walipoenda wale watu ambao wanataka kukodisha hapa, wao wakawaleta, tukaja tukafanya kikao hapa, wakasema tunataka kuuza, hii ni mali yetu. Tukawauliza, ninyi mnataka tuwalipe fedha, tumepata mtu wa kutusaidia, sasa mnauzaje? Kwa hiyo hayo ndio matatizo. Tukasema basi tumepata tena mtu mwingine, lakini bado wanataka kuja kufanya wanaita visit normal, kukagua hapa mambo ya chuo. Ndio hiyo ambayo ameeleza kiongozi wetu mkuu, akasema hapana, nyie mna hila, na kwa sababu hizo hamtakiwi kuja hapa kutembelea na kuona huo mradi.
Kulikuwa kuna mabadiliko yaliyofanywa kwenye udahili wa wanafunzi kupitia mfumo wa TCU, na tulizuiwa kudahili wanafunzi. Kwanza tulipewa masharti ambayo tulipewa katika awamu ile ya tano, uongozi wa awamu ya tano. Tulipopewa masharti yale tulijitahidi kutimiza kwa asilimia 90, naweza kusema na 9. Na tulipopewa masharti hayo tulipotimiza, badala ya kufunguliwa chuo tuliona wanafunzi tukapewa masharti tena ya kuwapunguza wanafunzi. Kwa hiyo ndio maana nikasema huwezi kumfunga mtu mikono na miguu alafu namwambia nataka utembee. Sasa ni imani yetu kwamba katika awamu hii ya sita haya mabadiliko yanayoendelea yatagusa mpaka sekta hii ya elimu, yatagusa na watu walioathiriwa kwa namna moja au nyingine na mifumo ambayo kwa sasa inajaribu kurekebishwa. Kwa hiyo tatizo lilikuwa katika eneo hilo. Lakini kwa swali lako lingine, katika tenda inaonekana kwamba chuo hiki kinataka kuuziwa chuo cha serikali. Lakini nataka kuweka hili wazi pia kwamba kabla ya hapo watu wa chuo cha IAA walikuja kuomba wao kukodisha majengo haya ili waweze kuyatumia. Na katika mazungumzo ya awali yaliyokuwa yanaendelea tulikubaliana nao kwamba Majengo haya tunaweza kuwapa kutumia ikiwa tutakubaliana masharti. Kwa hiyo wakati tukiwa kwenye mazungumzo yale, sasa hatujui yalikuwa ni mazungumzo ya kuja lakini tukiwa kwenye mazungumzo yale, baada ya muda tukaona kwa sababu alituandikia barua, baada ya muda tukaona imegeuka tena, sio yale mazungumzo, imegeuka sasa ni kutaka kulichukua eneo hili. Na nilipata simu kutoka kwa maafisa wa TIB na niliwaambia waziwazi kwamba swala hili hatuwezi kuliruhusu, kwa sababu kwanza tunajua swala hili liko mahakamani, lakini pia swala hili lina mchakato mwingine. Na niliwaambia wazi kwamba sisi tulitaka kukodisha majengo haya ili yatumike kwa kusudi lile lile la kielimu, lakini badala yake imekuja imegeuka tena kwa mlango mwingine. Tunaona barua ambayo hata sisi wenyewe hatukupewa, lakini tuliona katika tangazo la katika matangazo yao ya zabuni ya hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema tunahitaji umma ufahamu na wenye dhamana, kwa sababu mimi naamini kwamba labda ni watu wachache wenye nia hii mbaya, sio serikali. Nina imani sio serikali, ni watu wenye nia yao mbaya.
Mimi naitwa Elizabeth Ndagi, ni mama mchungaji, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa idara ya wanawake wa Baptisti Tanzania. Nipo hapa kwa kweli kwa masikitiko. Ninasikitika baada ya taarifa ambazo tumezipata za chuo chetu kutaka kuuzwa. Mimi imeniuma sana na inanisikitisha sana na inanigusa, kwa sababu ninajua kwamba kuna watoto wetu ambao wamesoma hapa, na hata mimi mwenyewe kama mama mchungaji nimesoma masomo ya mama mchungaji hapa, na mme wangu amesoma kuanzia certificate mpaka degree mahali hapa. Sasa yeye ni mchungaji. Sasa leo nikiambiwa kwamba chuo kinauzwa nashindwa kuelewa, haingii akilini mwangu. Na ndio maana niliposikia kwamba kuna watu leo watakuwa wakieleza kuhusu chuo, na mimi nimekuja hapa ili nieleze kwamba hiki chuo kitakapouzwa sisi Wabaptisti tutakwenda wapi, kwa sababu ni sehemu ambayo imekuwa ikiwanoa wakina mama wengi na wachungaji wetu kwa ajili ya kwenda shambani mwa Bwana. Na licha ya hivyo bado tuna shule. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi ambayo iko hapa kwenye hii compound. Sasa wakiniambia kwamba chuo hiki kinauzwa, sielewi. Mpaka sasa sielewi. Ombi langu ninaloomba, naomba serikali iangalie kwamba umuhimu wa hiki chuo upande wetu sisi kama taasisi ya kidini. Na mimi miaka yote niliyoishi, sasa hivi ninaelekea kwenye miaka 60, sijawahi kusikia kwamba kuna eneo la taasisi labda ya dini kama Waislamu au Wakristo imeuzwa. Lakini nashangaa sisi hapa Baptisti ndio wamekomalia, wanataka wauze eneo letu. Kwa nini? Kuna nini? Au hili eneo ndio limeonekana ni hot cake kuliko sehemu nyingine? Tunaomba serikali ituangalie, hasa mimi nikiwa kama mama. Mama Samia, wewe mama yetu ambaye ni msikivu, ambaye unatusikiliza kila wakati tunapokulilia kilio chetu, mama umekuwa ukisikiliza. Tunaomba sisi wakina mama wa kanisa la Baptisti tunalia, tunaomba utusikilize. Ni afadhali warudi mezani tuongee. Tuko tayari kuchanga shilingi 1000 moja, wakina mama tutajifunga, tuchange tukomboe chuo chetu, lakini kisiondoke. Hata kidogo kidogo tutalipa ili tuweze kugomboa chuo chetu. Tunaomba chuo hiki kisiuzwe.
Naitwa Neema Lista Lebana, mkuu wa shule Margaret England Baggs. Ndani ya campus hii kuna taasisi nyingine tofauti, ikiwepo shule ambayo ninaiongoza mimi ya Margaret England Baggs. Kwa hiyo ina maana chuo hichi kikiuzwa, hii shule nayo inatakiwa iondolewe. Sasa ikiondolewa, kama nilivyosema, italeta taharuki kwa wazazi, watawapeleka watoto wao sehemu gani? Kwa hiyo sisi kama shule, nikiwa mdau wa kanisa, nikiwa mwanajamii ambaye na mimi pia watoto wangu wanapata huduma pale, tuna mkakati mkubwa wa kukomboa hiki chuo kwa kutoa michango tukiwa kama wafanyakazi na kuhamasisha watu wengine ambao tunawafahamu walisoma huku ndani na ambao na sisi wengine tuliosoma huku ndani, tutachanga mchango hata wa 1000 moja, 2000 kwa ajili ya kukomboa hiki chuo. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie swala hili kati ili kukomboa chuo hichi na ardhi hii ya kanisa.
Asilimia kubwa tunamtegemea mama aweke mkono wake ili tuone ni jinsi gani tunaweza kuiokoa taasisi yetu ya taasisi ambayo inamilikiwa na dhehebu letu la Wabaptisti wa Tanzania. Na ukizingatia sasa hivi tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa Wabaptisti ambao utafanyika kule Dodoma, siku chache au wiki mbili tatu zijazo tutakuwa kule Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu, na mambo moja ya agenda zilizoko kule ni pamoja na jinsi gani kanisa linaweza likalipa ili deni ambalo tunadaiwa na watu wa TIB.